Ndio hiyo. Niaje baba? Iko bie? Ngoja Mike, ngoja.
Haya, watu wa Kanairo hamjambo? Hapa kwa Desa hamjambo? Watu wa Kamukunji hamjambo? Basi leo mimi nimefika hapa. Wewe songa mbele hapo kidogo. Naona kuna watu wengine wako huko wana hawako rada hivyo. Hapo ni sawa. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru gavana wenu na county government ya Nairobi kwa sababu mambo ya michezo tauni hii ni ya muhimu sana. Mambo ya kushughulikia vijana ni ya muhimu sana, na ndio sababu tumekubaliana, tumeungana na county government. Leo tunaenda kuanzisha mradi wa Nairobi River Regeneration ambayo itapatia vijana wa Nairobi 30,000 kazi. Na mbali na hiyo kazi, tuko pia na kazi kwa mpango yetu ya affordable housing. Tuko pia na kazi kwa mpango yetu ya markets. Na mimi nataka nishukuru county government kwa kushughulika na mambo ya social infrastructure na Nairobi City. Moja yao ikiwa ni uwanja wa michezo. Governor na county government wameniambia wanajenga kiwanja kama hii 10 Nairobi na zingine 4 kubwa Nairobi kwa minajili ya kushughulikia vijana wa Nairobi County. Mimi nataka nikuambie bwana governor, serikali ya kitaifa pia itakusaidia. Tunataka mtuambie tunaweza kuwasaidia mahali gani. Nitaamurisha wale watu wa Stadia na Sports Fund washikilie mitaa ya Nairobi, ndio vijana waweze kupata vifaa ambazo watatumia kwa michezo, ili tuhakikisha kwamba talent ya vijana wa Nairobi inapatikana kama vile ya vijana wengine wa Kenya inapatikana. Mimi nimefurahi sana, pongezi governor, pongezi mjumbe wa hapa Bwana Hashim Kamau, pongezi sana, mnafanya kazi mzuri, tutashirikiana na nyinyi na tutasonga mbele pamoja. Wapi makofi ya Governor Ray? Wapi makofi ya Hashim MCA wetu wa hapa? Na sisi wote ni timu moja na tunatembea pamoja. Kwa sababu leo watu wa hapa Kamukunji, we are launching a historic program where we are going to make sure that the sewage system that has been disturbing many people in Nairobi, flowing into their homes, flowing into their markets, flowing into roads, we are going to manage the sewer system going forward because of the Nairobi Regeneration Program, which we are launching today to clean up the sewage system in Nairobi and to clean up the Nairobi River as we build 50,000 units of social housing to make sure the people of Nairobi no longer live in slums. Tunaelewana Nairobi? Sema nataka tujenge manyumba Nairobi hii. Watu wawache kukaa kwa slums. Watu waishi makao yenye iko na usafi, yenye iko na maji, yenye iko na vyoo, yenye iko na stima. Hiyo ndio kazi yetu na tumekubaliana tunashirikiana pamoja. Nairobi hii tutaibadilisha. Mimi nawauliza watu hapa Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane? Nairobi nawauliza, Juzi mliona tumeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga tukasema Kenya ni ya muhimu kuliko chama, Kenya ni ya muhimu kuliko kabila lolote. Tuungane ili tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tuzalishe ajira, tuondoe mambo ya vijana kuhangaika, na tuhakikishe kwamba tunazalisha uchumi, tufukuze umaskini Kenya hii. Watu wa Nairobi, jameni, mimi nawauliza, mnakubaliana na sisi tuungane? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane katika Nairobi hiyo na Kenya mzima. Basi asanteni sana, tuna Walombotov. Ati tuna Walombotov. Hapa niko na gavana wetu Bwana Sakaja, wapi makofi ya Sakaja? Niko na MCA wetu Hashim, wapi makofi ya Hashim? Niko hapa na mbunge wetu Bwana Jalash, wapi nduru ya Jalash? Niko na Bwana Njoka hapa, mpigeni makofi. Petit. Wapi nduru ya Petit? Na hawa wadosi wengine wengi. Na niko na Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, ako chonjo, ako hapo. Asanteni sana watu wa Desert, tunawapenda sana. Mungu awabariki na tuko pamoja na nyinyi. Thank you very much. We love you and God bless you. Thank you.
Hii betri ndio ina run low hii. Uko na ingine hapo? Iko how many minutes? Yangu iko 42.
Niaje? Niaje, niaje.
Kwa sababu pia hapa kwa hizi ekari karibu 12 tunajenga nyumba zingine 4,600. Tuhakikishe ya kwamba mji wetu wa Nairobi inakuwa ni mji wa kisasa, mahali kuna ujenzi, mahali kuna majengo, mahali kuna manyumba, mahali kuna maduka ambayo ni ya kisasa. Na katika mpango huu sio hapa peke yake, na kwa sababu tunaelewana jameni, na ndio nimeamua kwa vyovyote. Kuna watu wengi wanapinga mambo ya kujenga manyumba haya, hawaelewi ya kwamba inapatia ajira vijana.
Hawaelewi ya kwamba ndio itatupatia nafasi ya kuhakikisha kwamba watu wa Nairobi wako na makao mazuri na mji wetu wa Nairobi ni capital city pia ikae chonjo. Mimi nawauliza nyinyi wangwana, si mnajua nyinyi wangwana, si kuna majamaa wananipiga vita ati nisimamishe hii mambo ya affordable housing. Nyinyi mimi nawauliza nyinyi, mnasema tusimamishe hii nyumba ati kwa sababu kuna watu wachache wako mahali fulani? Hii iendelee ama isiendelee? Iendelee ama siendelee? Nimesikia ule jamaa wa katikati ati anasema atakuja kusimamisha hii. Huyo mtu wa katikati ataonea hii maneno kwa viu sasa, kwa sababu Nairobi hii lazima tuibadilishe. Ama namna gani, my friends? Nyinyi mnafikiri tutabadilisha hii Nairobi kwa mambo ya kutembea hapo kwa yellow line? Si lazima tuamue. Mimi nawaambia hapa tunajenga nyumba 4500. Hizi manyumba zote za hapa, wale watu wanaishi manyumba ndogo ndogo nini, tutawaleta hapa na watakuwa wanalipa bei ya chini kuliko ile wanaishi saa hizi katika nyumba ndogo ndogo. Tunaelewana jameni? So mimi nimekuja hapa kuambia watu wa Nairobi, we must change this city. This city is the capital city of Kenya. This city is the capital city of the environment in the world. It must be the best city, and that is why lazima tujenge yale manyumba mnaona pale. Hii manyumba iko hapa, tutasukuma hii mpaka ghorofa ya 16. Ndio Nairobi hii ibadilike. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Leo mimi naenda kuanzisha sasa ile program kubwa tena ya Nairobi ambayo itasafisha hii mji, hii river ambayo imekuwa ikiumiza wananchi, sewage system ambayo ilikuwa inaingia kwa manyumba ya wananchi, maji ya takataka ambayo inaingia kwa biashara ya watu, takataka ambayo na ile sludge ambayo inaingia kwa mto inanuka. Sisi tunataka kusema kuanzia leo tunaenda kulaunch Nairobi River Regeneration Program itakayoajiri vijana 30,000 na kujenga sewer line kilomita 60, ndio ile maji yote ya taka isiingie Nairobi River tena. Hiyo Nairobi River iwe ni mahali wananchi wanaweza kutembea, na vile vile tujenge nyumba 50,000 ya social housing kwa hii mahali ambapo tumereclaim hapo Nairobi River. Wale watu ambao walitolewa pale watarudi katika makao ya sawasawa. Watu wa Kanairo, tunaelewana my friends? Nyinyi mnasema tubadilishe hii Nairobi ama mnataka tucheze karata na kamari ya upuzi? Tusukumane? Mnasema nisukumane? Ndio mnaona, si mnaona juzi? Si Mheshimiwa Raila Odinga amekubali tuungane pamoja, na mimi nimekubali tuungane pamoja. Ndio ile ya muhimu, tusukume mabadiliko ya taifa letu la Kenya, transformation ya taifa letu la Kenya. Mnajua katika manifesto ya chama ya ODM kulikuwa na affordable housing kama hii. Manifesto yetu ya Kenya Kwanza ilikuwa na affordable housing kama hii. Mimi nauliza nyinyi, si tuungane basi ndio tutekeleze ile iko kwa manifesto ya ODM na ile manifesto ya Kenya Kwanza? Ama mnasemaje marafiki zangu? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuungane, tushirikiane, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tujenge Kenya. Hebu nione wanasema. Basi mimi naenda hapa kuanzisha hiyo mpango ambayo itaajiri vijana wa Nairobi hapa 30,000. Na mimi nataka niwahakikishie in 24 months mtaona tofauti katika hii Nairobi River. Mahali mnaona saa hii ni maji ya takataka itabadilika, na Kenya hii tutaibadilisha kwa msimamo ambayo itabadilisha Kenya. Kuna watu wengi wanataka tu tufanye mambo ya bwerere ya hivi hivi, but the country is not going to change if we don't make the right decisions. Tunaelewana jameni? So Kanairo, mimi nasema asante sana. Wangwana, mimi nawaenzi sana. Mimi nawalambatof, mimi nawapenda sana. Hapa niko na gavana wetu Mheshimiwa Sakaja. Wapi nduru ya Sakaja?
Niko na my deputy Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki yuko hapa, Deputy President wa Kenya. Niko hapa na Mama Esther Passaris, mama county wetu wa